Karibu sana Lake Tanganyika mkoani Kigoma katika mchezo ambao unakwenda kuwakutanisha Mashujaa FC dhidi ya Pamba Jiji, ikiwa ni raundi ya 20 ligi kuu kandanda Tanzania Bara NBC. Pamba Jiji wenyewe wakitoka kushinda michezo mitatu mfululizo, hali kadhalika Mashujaa FC wakitoka kupoteza mchezo dhidi ya Azam FC. Pamba Jiji wakihitaji kushinda mchezo wa 4 mfululizo. Hicho ndicho kikosi cha Mashujaa FC ambacho akikosekana pale Ibrahim Ahmed defender, hali kadhalika Crispin Ngusha ambao akija hapa kwa ajili ya kukubaliana nani anzie kaskazini amalizie kusini. Na hawa ni Pamba Jiji ambao wakitoka kumtandika Coastal Union mabao 2-0. Abdallah Mohamed Bares kocha wa Mashujaa na ni Fred Minziro kocha wa Pamba Jiji kuchukua alama tatu ama la. Naam, karibu Lake Tanganyika Kigoma. Dakika 45 za kipindi cha kwanza ndio zimekwisha anza. Haji Ali anaingiza ndani, gonga kule kule, nafasi kwa Mashujaa kanda kubutua kule, goal kick. Tizama, iliingizwa kona vikababatiza hivi. Jafari Kibaya Poke Mwakinyuke rusha huko kwa Lyanga kwenda kuchukua Jafari Kibaya, lakini ikataliwa kule. Mwamuzi anasema ni madhambi, kufa na kwenda kupiga Hassan Haji Ali. Fred Felix Minziro kocha wa Pamba Jiji, kuna jambo analalamikia pale, lakini fourth official yuko pale Shomari Lawi kutoka Kigoma. Benchi la Pamba Jiji kuna jambo hawajalielewa. Haya, inaingizwa ndani ya chini chini kule kwenda kuokoa kule. Umiliki ni wa Mashujaa, wana mapigo na mwendo, inaingizwa nafasi kwenda kwa kichwa kule, maridadi sana, lakini kwenda ni tizama mpira mrefu ambao ulikwenda kuchongwa Dan Lyanga. Umiliki ni wa Mashujaa, inaingizwa ndani kule, nafasi kwa Mashujaa, gonga kule Lyanga, lakini kwenda nje, off target. Tizama, ilikwenda kuingizwa ndani ile, kaenda kapasia nje, ko nje, inaingizwa ndani, nafasi kule kwenda kucheza kule, lakini kwenda kuondosha kule Kenneth Kunambi. Nafasi nyingine tena kwa Saleh Masudi. Saleh Masudi kwenda kujaribisha kule na kwenda nje, kwa ni goal kick. Haya, dunia inaingizwa majalo nyingine ndani huko, lakini wako wachache kule. Mashujaa Lyanga, nafasi kwa Jafari Kibaya, weko chini. Mwamuzi anasema nini? Ni penalty. Weko chini Jafari Kibaya, ni penalty. Mwamuzi anasema weka pale. Ni miguu 12 ya mtu mzima. Mpira ulipigwa mrefu hivi, wakashindwa kuondoa defender Ruben Lyanga, Daniel Ruben Lyanga akajaribu kuingiza ndani, akawekwa chini Jafari Kibaya anakwenda kufuatwa pale, anakwenda kupiga mkwaju ule ni Daniel Ruben Lyanga. 1 2 3. Daniel Lyanga kataliwa kule, nafasi nyingine wanakwenda kumalizia kule, ndio. Yes! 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 Hassan Haji Ali anakwenda kumalizia mfupa ambao ulikwenda kumshinda fisi katika dimba Lake Tanganyika Kigoma. Tizama penalty ambayo anakwenda kuchonga Daniel Lyanga, akatandika mlinda mlango Yona Amos akacheza, lakini akaenda kamalizia Hassan Ali. Kaambia hakuna kupumzika hapa, akiwatanguliza wana mapigo na mwendo. Tanzania Bara NBC raundi ya 20. Haya, inarejeshwa ndani tena, kuna nafasi nzuri kule tena Saleh Masudi, lakini mwamuzi asema nini? Sema kuna madhambi. Benchi lote la Pamba Jiji wakilalama na wanavuka hadi touchline. Tizama hiyo hapo, ilionekana kwenda kuchezewa ndivyo sivyo, ni Abdul Malik Zakaria yule. Haya, nafasi Saleh Masud, Saleh Habibu Kiombo anakwenda kuichopu lakini kwenda nje. Na Kataa kule Zakaria Saleh Masudi gonga kichwa kule, ni kona ile. Bado. Na dakika 45 za kipindi cha kwanza zimekamilika katika dimba hili la Lake Tanganyika. Kwamba itakuwaje? Na dakika 45 za lala salama ndo hizo, Mashujaa dhidi ya Pamba Jiji. Ni foul kwenda kuchezwa ndivyo sivyo. Daniel Lyanga nyuma mpira kwa Abdul Nasir Hassan. Mwamuzi akijaribu kuteta na Samson Madeleke. Kule Zakaria Hamadi Maji Mengi, nafasi kile kwa kuwahi mlinda mlango kule Patrick Montali, akapita Matthew Momanyi. Patrick Montali kichechemea hivi akiutoa nje, akitarejesha matumaini. Hiyo ndiyo nafasi ambayo, hiyo hapo ndio nafasi ambayo Patrick Montali, jambo ambalo halijakaa sawa. Ibrahim Abraham, na tayari mlinda mlango Patrick Montali imekwisha nyanyuka. Mwamuzi, kuna kadi inatoka hapa, ni kadi nyekundu, ni kadi nyekundu kwa nyota wa Pamba, ni kadi nyekundu na inawachanganya kwenye bench. Bila shaka ni Kasim Hamis. Kasim Hamis, nyota ambaye sajiliwa kutoka Fountain Gate, anaonyeshwa kadi nyekundu na anaigharimu Pamba Jiji. Unaweza ukasema namna hiyo katika zile harakati za kuzisaka alama tatu. Kasim Hamis kwenye video. Haya, nafasi kwa Pamba Jiji kwenda ndani kule, kwenda gonga panya kule, ondoshwa kule, mlinda mlango aliuangalia, alidhani unakwenda nje. Haya, anaingiza ndani kule, gonga kichwa kule. Bado Momanyi, bado nafasi kwao Momanyi, kini mpira wa juu kule, wakili saka malango, inaingizwa nafasi huko ndani kule, katika namna gani Momanyi, inakuwa ni offside. Zabona Maambia babaza kuna kwenda nje kule, ni goal kick. Zabona Mayombya anachop ndani, kuna nafasi kule, lakini kwenda kunyaka kule Patrick Montali. Haya, Madeleke, nafasi kwa Jafari Kibaya kwenda piga nje kule, waki miliki mpira kwa kushambulia, inaingizwa ndani, nafasi huku kwa Mashujaa, lakini bado antuijaribisha kule kwenda nje, akijaribu kuwaonya ball boys wale kwamba wasicheleweshe mpira, akijaribu kuwapa kwamba msicheleweshe mpira. No, lazima mkubalie tu, mcheza kwa utuzwa. Mgandila Hassan, Jafari Kibaya, Mgandila anaingiza ndani kule, nafasi kule, cheza vizuri kule, lakini nini unakwenda nje. Tizama, Mgandila Hassan alimwekea Jafari Kibaya, Jafari Kibaya akamwambia chukua Mgandila mwanangu, akaiweka ndani ile. Zabona piga mpira kofi ule kwa na Kibinge, lakini kwenda kupoteza. Zabona Mayombya, hii ni mechi yake ya tatu akiwa na Pamba Jiji. Nafasi Jafari Kibaya, Uromi, Uromi, Uromi!
Kumechangamka, kumechangamka Lake Tanganyika Kigoma. David Richard Ollomi anataka kuleta maafa katika dimba la Lake Tanganyika. Anawanyanyua mashabiki wa Mashujaa, wana mapigo na mwendo. Tizama, alikwenda Jafari Kibaya akamwambia chukua Richard Ollomi, akachukua watu wawili watatu akatandika shuti. Mlinda mlango Yona Amos hakuweza kuiona ile, japo alitanua kwapa, lakini hakuna kitu ambacho alikwenda kukiona. Richard Ollomi, what a finish! Tandika shuti kweli kweli, Yona Amos. Haya, inaingizwa ndani ya nafasi huko, na babatiza kule, ambia ni goal kick. Pasi Nasoro inaingizwa na Kibinge ndani kule, kuna goal kick. Boys kupeleka taratibu. Pamba Jiji wakishinda 2-0 dhidi ya Coastal Union, John na Kibinge akiingia kambani dakika 18. Mwamuzi Thabit Maniamba kutoka Ruvuma ana shughuli ya ziada, anaambia ukitoka utauchukua huu na kutengea kabisa. Naam, dakika 90 zimekamilika Lake Tanganyika, Mashujaa wakiibuka na ushindi wa mabao 2-0. Muosha huoshwa, Pamba Jiji wakikutana na kipigo mara baada ya kushinda michezo mitatu mfululizo, wanaonja ladha ya kupoteza mchezo. Abdallah Mohamed, kocha wa Mashujaa, full time Mashujaa FC 2 Pamba Jiji 0.